Yake, na madamu itakuwa ni njema, atakuja kukuta malipo ya wema wa alichofanya. Man amila salihan, atakayefanya vyema, falinafsihi, wema huo anajifanyia mwenyewe, kajiwekea, anajiandalia mazingira mazuri siku hiyo ya malipo. Hizo ayamullah, siku za Allah, kajiandaa na siku hizo. Waman asaa, na atakayefanya vibaya, kazi yake kufanya maovu tu, hashibi, mwizi, mlariba, anafanya hivi, kadhulumu, kanyang'anya, kaiba. Yeye anataka maisha mazuri, anataka awe miongoni mwa watu wenye maisha hapa duniani, lakini njia anazopitia sio halali. Hajakatazwa mtu kuwa na maisha mazuri, lakini umeambiwa halalan tayyiba, tafuta nyenzo za maisha kwa njia za halali, na hayo maisha utafute yaliyokuwa ya halali tayyiba, na yaliyokuwa mazuri, riziki njema za halali na nzuri. Mwingine mradi anasema ujanja kupata, kuwahi hakuna maana, kwa njia yoyote yeye anataka apate tu. Sasa kama yeye haelewi au haamini, wewe unaelewa na kuamini, unatakiwa uwe makini, uwe na uwezo wa kuishi na mtu kama huyu, umvumilie, umchukulie, umstahamilie. Ndo agizo la Allah hilo kwa waumini. Inshallah na sisi tu ni miongoni mwa hao. Man amila salihan falinafsihi, anayefanya vyema anajifanyia mwenyewe. Waman asaa, na anayefanya vibaya, fa alaiha, anaifanyia nafsi yake pia. Hayo mabaya yake anayoyadunduliza leo, kesho, kesho kutwa, mtondogoo, hizo ndo amali zake, anajifanyia mwenyewe pia. Leo kapiga, kasingizia, kaua, kanyang'anya, kafanya hivi, kafanya hivi, anajifanyia mwenyewe, hamdhuru mtu. Wewe unayefahamu uwe makini tu kuishi na watu wa aina hii, wavumilie, wachukulie. Iko siku utafarijika. Hata kama maisha yako yote hapa duniani umeishi kwa dhiki, iko siku utafarijika. Baada ya dhiki faraja. Thumma, kesha baada ya kipindi hichi cha kufanya mazuri yenu na mabaya yenu, baada ya kipindi hichi, ila rabbikum turjaun, hapa mnaondoka kwa Mola wenu mnarudi. Hapa mnafanya mazuri na mabaya. Anayejifanyia mazuri anajifanyia mwenyewe, anayejifanyia mabaya anajifanyia mwenyewe. Lakini haiwi tu kwamba ndo hapa ushafanya basi ameisha, hayajesha. Thumma ila rabbikum turjaun, kesha baada ya kipindi hiki mkiondoka hapa mnarudi kwa Mola wenu mlezi. Kwa hiyo nyinyi mnaoamini mnatakiwa muwe na tabia nzuri na muweze kukaa na hawa watu wasioamini. Wana shari, wana maudhi, lakini kama Allah alivyosema, lan yadhurukum illa adha, hawakudhuruni chochote hawa watu wasioamini akhera. Dhara mtakayoipata kwao adha, ni maudhi tu. Kwa kweli wana maudhi. Sasa vumilieni kidogo maudhi yao, mtakuja kufarijika siku ya kulipwa malipo ya kuudhiwa na hawa wenzenu. Nyinyi kama mmeamini, hawa wenzenu hawanayo hiyo imani, hawajaamini mlichoamini nyinyi. Kwa hiyo kuweni vizuri, kuweni una umakini wa kuishi nao vizuri, muwachukulie. Lugha iliyotumika kwa mujibu wa aya nilizonukuu inaonyesha kama labda wanaofanya mabaya ni wale wanaoambiwa makafiri. Na tukisema makafiri, labda watu wengine huwa wanaamini ni watu wasioamini Mungu au wasioamini akhera. Lakini neno kufru lina maana nyingi sana kwenye lugha. Kuna kufru hiyo ya mila. Kweli kuna watu hawamwamini Mungu, wanasema hakuna Mungu, mambo yote ni nature. Lakini kuna kufru ya watu ambao wanaamini Mungu yupo, wanaamini vitabu vyake, wanaamini mitume wake, halafu hawaendi kwa mujibu wa vitabu wala hawaendi kwa mujibu wa mwongozo wa hao mitume, na hawa pia wamekufuru. Yaani shehe anaweza akawa kafiri, Hatufahamu tu. Ukiamba kafiri utasema labda mtu ambaye haamini Mungu, lakini hata anayeamini Mungu anaweza akawa kafiri pia. Anakufuru neema za Allah, kufru ni'ma, wanakufuru neema za Allah. Aya hii ya Suratul Jathia, na ni sura hii Suratul Jathia, kwenye aya ya 23 Allah amesema hivi: afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, afaraaita man, hivi umemuona mtu ambaye ittakhadha ilahahu hawahu, amefanya Mungu wake yeye ni yale matamanio yake ya nafsi. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, umemuona mtu ambaye kafanya yeye Mungu wake ni matamanio yake ya nafsi, vile nafsi yake inavyomtuma, maagizo yanayotoka kwenye nafsi yake kwake yeye inakuwa ni kama maagizo yaliyotoka kwa Mungu. Anaisikiliza zaidi nafsi yake kuliko Mungu wake aliyemuumba. Kwa hiyo huyu si mtu kafiri yule anasema Mungu hakuna. Anaweza hata akawa mwana wa chuoni, msomi kabisa. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, je, umemuona mtu ambaye matamanio yake ya nafsi ndo kayafanya Mungu wake? Amri anachukua kwenye nafsi yake, makatazo ni yale yanayokatazwa na nafsi yake, matamanio ni yale yanayotamaniwa na nafsi yake, mazuri yale yanayopendwa na nafsi yake, na mabaya kwake ni yale yanayochukiwa na nafsi yake. Hayaendani na muongozo wa kitabu chochote wala mtume yoyote. Moyoni mwake tu ndo anapanga hivyo vitu. Amri zinatoka kwake mwenyewe. Umemwona mtu kama huyu? Wa adallahu Allahu ala, mwacha aishi kwenye upotovu hali ya kuwa ni msomi. Anaambiwa kasoma, anajua kila kitu, lakini anaishi fi dhalali mubin, kwenye upotevu. Msomi lakini hayafanyii kazi yale aliyoyasoma, elimu yake haina manufaa, anaendeshwa na matamanio ya nafsi yake, ndo Mungu wake. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, Allah amepiga muhuri kwenye usikivu wake mtu kama huyu, na amepiga muhuri kwenye moyo wake mtu kama huyu. Hasikilizi haki kwa masikio yake, wala moyo wake hauzingatii haki, hauzingatii haki, haufikiri haki, hautendi haki, pamoja na kwamba kasoma. Kwa hiyo alichosoma kinabaki kivyake na matendo yake yanayoyafanya tofauti na elimu yake. Napenda munisikilize kwa makini, eh? Haya. Wajaala ala basarihi ghishawatan, na Allah amejalia juu ya macho ya mtu kama huyu uoni wake kama umefunikwa, unapazia. Macho anayo lakini haoni, haoni haki. Masikio anayo hayasikilizi haki. Moyo umeandaliwa vizuri hauzingatii haki. Lakini kasoma, msomi kabisa, lakini masikio yake hayasikii haki, moyo wake hauzingatii haki, na macho yake yanavyoangalia hayaangalii haki. Yeye anabaki msomi msomi tu. Allah anauliza, faman yahdihi min ba'di llahi. Allah katika majina yake moja anaitwa Alhaqu. Yeye mwenyewe Allah ni haki. Mwongozo aliyouleta hapa watu waufuate ni haki. Kwa hiyo ni haki katuma kwetu. Mitume aliyowatuma anasema kawatuma kwa haki. Hivi vyote wanadamu pamoja na wasomi hawavioni, hawajui haki ya Muumba, Hawajui haki ya kitabu cha mwongozo kilichotumwa kwao, hawajui haki ya mtume aliyetumwa kama mwalimu wa kuja kufahamisha. Anafanya kwa miamala mingine, kwa miongozo mingine. Yeye macho yake, masikio yake na moyo wake hauendi kwenye haki. Sasa ikiwa haki kaikataa huyu mtu, japokuwa faman yahdihi min ba'di llahi, kama haki ambayo ndio iko kwa Allah yeye keshaikataa, akishamkataa Allah ataongozwa na nani mtu kama huyu? Muongozo mwingine wa kumfaulisha anakokwenda ataupata wapi wakati wa Allah kaukataa? Mmenifahamu? Shekhe kasoma halafu anafanya sivyo, anaharibu, anakwenda kinyume na muongozo, anakwenda kinyume na matakwa ya muumba wake, anakwenda kinyume na wajumbe waliotumwa kutoka kwa Mola wake. Anayoyafanya yanakinzana na haki. Kwa hiyo kakataa haki. Faman yahdihi, ataongozwa na nani huyu? Min ba'dillahi, baada ya kumkataa Allah. Afala tadhakkarun, yani lugha fasaha kama hii, mambo yamefafanuliwa wazi wazi, hivi nyinyi hamzingatii? Hamuyatie ya mambo akilini? Tuseme hamfahamu au vipi? Yani kweli ipo halafu mnafata uongo. Vya thamani vipo, mnafata vitu vyenye madhara. Sasa nyinyi nani atakayewavusha mkasalimika mnakokwenda? Fakaifa tattakuna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba. Kaifa tattakuna yawman yaj'alu alwildana shiban in kafartum, mutasalimika vipi na balaa za siku ambayo itawafanya vijana waonekane wazee, wakati ile haki ambayo ndio ya kukufaulisheni munaikataa? Mtasalimika vipi? Mnanifahamu au mnaniacha napiga kelele tu? Mnanifahamu vizuri? Basi ndio hivyo. Fa kaifa tattaqun. Attaqwa wanasema ni wikaya, ni kinga, yani ujisalimishe na dhara, kama Allah alivyosema qu anfusakum wa ahlikum nara ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, qu anfusakum, zikingeni nafsi zenu, yani nyie wenyewe mjikinge, wa ahlikum, na muwakinge na familia zenu, watu wenu, muwakinge na nini? Nara, na moto. Uko mbele kuna moto. Salama yenu inatafutwa hapa mlipo, hapa ndo mnaharibu sasa. Waquduha nnasu walhijara, moto huo nishati yake ni watu, ndo nyinyi na mawe. Kadiri watu na mawe wakiingizwa zaidi, ndo moto huo unawaka vizuri zaidi. Alaiha malaikatun ghilazun shidadun la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Wafanyakazi wa huko motoni ni malaika mashupavu sana, wakali, hawamuasi Allah kwenye analoagiza, na wanafanya kama walivyoagizwa. Hawatamsikiliza mtu mwenye kulalamika, tupunguzie, tusamehe, hawamsikilizi. Wao wameambiwa kazi yao kuadhibu, kwa hiyo wanaadhibu kama walivyoagizwa, kama wanavyofanya polisi vile. Ndo mfano mama mtasema huyo anachomekea, na sichomekei. Akiagizwa fanya, anafanya, hata kama anajua huyo hajakosea, lakini ikishaagizwa fanya, anafanya. Kwa hiyo na malaika ndo hivyo, labda na hawa ndo wanakopi huko. Mnanifahamu vizuri eh? Kwa hiyo haya ni maagizo ambayo tumeagizwa kama waumini. Maisha yetu ya hapa tuwe tunaishi kwa kuzingatia kwamba hapa ni mahala pa mpito, lakini sio pa mpito tu, ni mahala ambapo tunayoyafanya hapa yanahifadhiwa. Ndo amali zetu hizo zitakuwa ni za kheri au za shari. Uko mbele tunakokwenda ndo tunaenda kukuta malipo yake, matokeo yake. Sasa mtu mwenye akili timamu, mwerevu kabisa, atajiandaa makusudi ende akakute matokeo mabaya? Hawezi kufanya hivyo.
Kwa hiyo muumini anatakiwa awe makini, akisoma hizi habari azihifadhi moyoni, halafu awe anazitumia zimsaidie. Wakati wake huu wa sasa autumie kwa faida, kwamba anayoyafanya leo ndo rasilimali yake. Kuna siku atakwenda kukuta matokeo yake, ajiandae akayakute matokeo yake kwa hichi anachofanya hapa yawe mazuri, asijiharibie, anajiharibia mwenyewe. Man amila salihan fali nafsihi, anayefanya vyema anajifanyia mwenyewe. Waman asaa fa alaiha, anayeharibu anajiharibia mwenyewe, hamharibii mtu mwingine. Thumma ila rabbikum turjaun, kesha mkiondoka hapa ndo mnarudi kwa Mola wenu. Ukisikia fulani katutoka kafa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ndo karudi kwa Mola wake. Na wewe siku yako ikifika utaambiwa hivyo hivyo, watu watasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo kipindi chako hichi cha sasa ni rasilimali yako, kitumie vizuri ukanufaike nacho baadaye. Hiki ukikitumia vibaya unajiharibia mwenyewe. Siku ukifumba jicho tu utaona matokeo yako, utaomba muda wa ziada na hakuna, niongezee kidogo nirekebishe yale niliyoyaharibu, hakuna. Kwa hiyo kila second ya maisha yako unatakiwa uitumie vizuri, uifanyie mema. Hichi unachokifanya ndo amali yako njema umeiweka, utakuja kufurahi siku ukikuta matokeo yake. Lakini hichi unachokifanya ukikiharibu, unajiharibia mwenyewe, utakuja kuhuzunika siku ya kuja kukuta matokeo yake. Alafu twende katika sura ya 10, Suratu Yunus, aya ya 7 na ya 8. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina la yarjuna liqa'ana. Hii imesema, kaambiwa Mtume, qul lilladhina la yarjuna ayyam Allah, qul lilladhina amanu yaghfiru lilladhina la yarjuna ayyam Allah, waambie waumini wawasamehe watu wasiotaraji siku ya kukutana na Allah. Aya ya 7 ya Suratu Yunus, Allah amesema innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bilhayati dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun. Innal ladhina, hakika ya watu ambao la yarjuna liqa'ana, hawataraji kukutana nasi, bimaana hawaamini akhira, ndo maana yake. Watu wanaona maisha ndo haya haya, ponda mali kufa kwaja, wahi kabisa. Kwa hiyo wanahisi wameletwa hapa kwa ajili ya kustarehe, kwa hiyo wanastarehe tu. Siku zinawakataa, wanabadilika kila siku, kwa mtoto, kijana, mtu mzima, mzee, kama mwenye umri mrefu.